Walimu wa tuition mbalimbali wameshauriwa kuwapeleka ziara za kimasomo wanafunzi wao kwa lengo la kujifunza kwa vitendo masomo yao. Ushauri huo umetolewa na mwalimu wa Good Hope Tuition Center Haji Ussi Haji mara baada ya kumalizika kwa ziara ya kimasomo katika sehemu mbalimbali, ambapo amesema kuwa ipo haja kwa walimu kufanya ziara ya kimasomo kwa wanafunzi wao kwa lengo la kuongeza uelewa zaidi wa wanafunzi wao.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu watoto kwamba yale masomo ambayo yanasomeshwa leo wameenda kuangalia kwa vitendo zaidi. Mti huu unatibu kitu gani au dawa yake nini au grupu lake la kisayansi linaitwaje. Vile vile wamejifunza vile marine organism, yani viumbe wa baharini au marine animals, wamejifunza, wamejua faida yao nini, kama vile inasaidia kipato cha mtu mmoja mmoja, kipato cha taifa, ema yanatumika kama mapambo ya baharini yale au mapambo katika sehemu za nyumbani, watu wanafanya decoration na kadhalika. Tumejifunza vitu vingi sana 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 sana, ikiwepo na kupata nasaha na kupata ushauri kutoka kwa walimu wengine au kwa wanafunzi wengine wa sehemu ambazo tumefikia. Kwa kweli tumeenjoy, tumefurahi siku ya leo, na hiyo yote kutokana na jitihada zenu nyinyi wazee kwa kutusapoti mwanzo mwisho, kwa sababu nyinyi ndio wadau wetu wakubwa. Washauri walimu wengine wawe na tamaduni hii ya kuwatoa watoto kwenda kujifunza kwa vitendo zaidi, kwa sababu hii inaleta hamasa na hamu ya mtoto kuweza kupenda kusoma, kwa sababu tunajengea mazingira ambayo watoto kuweza kupenda kusoma. Kwa hiyo matisho mengine na hata maskuli tuna utamaduni wa kutembelea sehemu tofauti tofauti za kihistoria, kwani katika sehemu zote ambazo tunatembelea basi zinahusiana na masomo ambayo wanasomeshwa darasani. Hivyo tutawasaidia watoto kuwajenga kifikra, kiuwezo na wawe na uwezo wa kuweza kufaulu na kufanya vizuri mitihani yao, na hususan katika mitaala hii iliyokuja ya mitaala ya umahiri, basi itawasaidia sana watoto endapo tutakuwa tunawatoa kwenda kujifunza historia ya nchi yetu. Hiyo itawajenga vile vile kujua wapi tulipotokea, wapi tupo, watapata kujua vile vile namna gani tutatunza tamaduni zetu, namna gani tutaboresha zile tamaduni zetu na mambo mengine chungu nzima.
Kwa upande wao, wanafunzi waliohudhuria katika ziara hiyo wamesema kuwa wamejifunza vitu vingi katika ziara, kwani hapo awali walikuwa wanasoma historia kwa nadharia na kwa sasa wamejionea historia hizo na kuahidi kuwa mabalozi wazuri kwa wanafunzi wenzao.
Kwenye ziara ya kimasomo tumeenda kutembelea sehemu ya wanyama, tukajua mbuzi mwenye miguu sita, na hiyo sehemu ya wanyama ilianzishwa mwaka 1930. Tukaenda tukaangalia wadudu mbalimbali. Ilikuwa zamani kwa tunasomeshwa tu, lakini leo tumeenda live kuona. Tukaenda na sehemu ya pili, sehemu ya museum. Tukaenda sehemu ya pili, sehemu ya museum imeanzishwa mwaka 1925. Tukaangalia mavazi ya asili, ilikuwa hatujui, tulikuwa tunasoma tu, lakini leo tumeenda kuangalia. Tukaangalia na masultani, ilikuwa tunasomeshwa tu Said bin Said, lakini leo tumeenda kumwona kwenye picha japo kashakufa. Tukaangalia na vitu vya zamani.
Yani ziara ya masomo, ila tumejifunza vitu mbalimbali. Tumeanza makumbusho. Makumbusho hayo ni ya viumbe hai. Tumeenda kuangalia viumbe tofauti tofauti. Alikuwa hatumjui kiroboto anakaaje, ila leo tumemjua. Tumeona na vitu mbalimbali vya zamani, tumeona mizinga, tumejifunza vitu vingi. Yani ilikuwa tunasoma tu hivi kwenye vitabu, tunaambiwa tuna walimu, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, ila leo tumeenda wenyewe tumejionea. Pia tumeenda katika spice, tumeona spice nyingi. Tumejua leo kama mdalasini unatumika pia kutibu mafua. Ilikuwa hatujui hiyo, ila mizizi yake ya mdalasini tumejua kama unatumika katika kutibu mafua. Na pia tumekuja huku bichi, tumefurahi, tumeenjoy na pia tumesoma.
Ya safari hii ni kuja kutembelea sehemu mbalimbali za makumbusho. Kwa mfano museum kule Mnazi Mmoja, tumepata kujionea vitu mbalimbali. Tumeenda Spice kule, tumejionea vitu mbalimbali, kwa sababu zamani tulikuwa tunajifunza nadharia, lakini leo tumeenda kuona wenyewe. Tumekuja huku Pwani Mchangani, tumekuja kujionea mandhari tofauti.
Ziara hiyo ya kimasomo katika tuition hiyo ilianzia katika sehemu ya makumbusho Mnazi Mmoja kuelekea katika Spice Museum na kumalizia Pwani Mchangani. Kiripoti mimi ni Fatma Haji, VOP TV.
VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.